In Jesus name I pray. Amen. Amina.
Amen.
Mungu amekufungua.
Amen. Amen.
Mungu amekufungua.
Amen.
Mungu amekufungua. Mungu amekufungua.
Amen.
My God.
Ya,
My God.
ya Yesu, haleluya. Mm. Asante Baba, asante Yesu. Mm. Ah.
Manake mwili wote uko nasisimuka, manake nasikia savi na Mungu wangu ha. Macho naliona tu saa vile machozi nanitoka macho, naona saa vile tu machozi nanitoka macho juu macho nilikuwa najisikia macho inakauka, macho sio macho muko ile kitu yenye banaparuaka mule mu hopitale kile kinyamanyama, njo kinye kinaniota mu macho, tena ni macho yote mbili
Yali, Lakini sasa
hivi, naona tu macho yote mbili natoka machozi, alafu niko nasikia natikisika, msisimiko ndani ya mwili, niko nasikia natikisika sana, alafu nasikia msisimuko ndani ya mwili sana sana.
nataka pia niulize kuhusu macho. Ni wewe una tatizo la macho ama ni nani ana tatizo la macho?
Ni mamangu pia anamsumbua sana.
Ako pande gani?
Tuko naye hapa ya.
Dakika hii ananisikia?
Hapana, iko juu, iko chumbani, anaingia chumbani
Oh. Anaamini maombi?
sana, na hivi njo ameingia kuomba.
Eh. Nenda umuite nimwombee.
Naweza mpelea simu ya aya.
Kimbia. Okay. Nimefurahia mama kukutana na wewe, na kilichofanya nikutanishwe na wewe ni neno la unabii. Nilikuwa ninamtabiria mwanao, nilikuwa ninamwombea mwanao, alafu Mungu akanitajia tatizo la macho na akasema tatizo la macho nataka niliondoe kwa nyumba hii.
Amen.
Ndiposa nikamuuliza ni nani ana tatizo la macho, akasema ni mama yangu, na akasema mama yangu ni mtumishi wa Mungu, dakika hii anaomba.
Ah. Ndi
Nikamwambia hapana, Mungu amesema huyo mama anatembelewa dakika hii aguswe, apone macho yake. Ndio maana mama umetafutwa, nikuombee.
amen.
Mimi naitwa Jeremiah Mwaisaka, nipo Kenya, Mombasa.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni nabii. Kanisa inaitwa Authority Keys Altar.
Na mimi naitwa Mwange, tuliangalie.
Amen. Amen.
Mm.
Kusudi ulisome neno la Bwana, maana wewe ni mhubiri. Sasa shetani anajaribu kuleta giza kwa macho kusudi usisome,
Amen, amen, amen.
lakini shetani ameshindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Wacha niombe pamoja na wewe kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Chukua imani hapo ulipo.
Ndio, ndio Baba.
Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, namkabidhi mtumishi wako mbele zako Bwana majira na dakika hii. Ni wewe peke yake uliyesema Bwana unapeana uponyaji kwa tatizo la macho katika nyumba hii, na Bwana hakika unapeana uponyaji juu ya tatizo hilo katika mtumishi wako. Ninaomba Bwana ukalitukuze neno lako, ukalitukuze na jina lako kwa utukufu wa jina lako Baba. Baba ni asante kwa kumfungua, asante kwa kumponya, asante kwa kumweka huru. In Jesus name I pray. Amen. Amina.
Amen, amen, amen.
Mungu amekufungua. Mungu amekufungua.
Amen, amen.
Mungu amekufungua. Mungu amekufungua. My God.
Ya,
My God.
ya Yesu, haleluya. Mm. Asante Baba, asante Yesu. Mm. Ah. Asante Baba, asante. Asante Yesu.
Ah.
Ulikuwa unahisije kabla Bwana akuponye?
Manake mwili wote uko nasisimuka, manake nasikia savi na Mungu wangu ha.
Sasa niambie kuhusu macho mamangu, unasikiaje? My God.
Macho naliona tu saa vile machozi inanitoka macho, naona saa vile tu machozi inanitoka macho juu macho nilikuwa najisikia macho inakauka, macho sioni, macho muko ile kitu yenye banaparuaka mule mu hopitale kile kinyamanyama njo kinye kinaniota mu macho, tena ni macho yote mbili
Yali, Lakini sasa
hivi, naona tu macho yote mbili natoka mai machozi, alafu niko nasikia natikisika, msisimiko ndani ya mwili, niko nasikia natikisika sana, alafu nasikia msisimuko ndani ya mwili sana sana.
macho yalikuwa yana tatizo lipi? Yalikuwa hayatoi machozi.
Hii haitoi machozi, ilikuwa haitoi machozi, inakauka,
Kwa hivyo sasa ni muujiza.
unaona inakauka saa moya mpaka niende ninawe mumacho, nifungule macho, mai ya baridi niingie mumacho. Lakini hivyo hapa unaniombea, naona saa vile mai na mai inatoka mumacho, mai inatoka mumacho.
Yalikuwa yako na tatizo lipi?
Bon, mi naona tatizo ni yale yale, sijui juu sioni mzuri, niko naona flu. Tatizo yenyewe mi najua niko nayo ni ile ya vile vinyamanyama vile vyenye banafanyaka operation mumacho. Na tena mule mumacho nilikuwa niko nasikia tangu siku mingi niko nasikia saa vile kalijiwe kadogo keko nanipita mumacho, kananipita, manake miaka mingi niko na kale kalijiwe kananipita pita mumacho, kana déranger macho sana, kalijiwe saa vile kamuchanga.
Na sasa unakahisi ama kametoweka?
Bo
Na sasa unakahisi ama kametoweka?
mwaima siku niko sikasikii, na hivi saa hizi sikasikii kabisa.
Kama vile unasema palikuwa na nyama ambayo iko kwenye macho na sasa haipo. Bwana amekufungua, Bwana amekuponya, maana ni yeye mwenyewe hata aliyeona tatizo hilo la macho. Bwana Yesu asifiwe.
Ile nyama si ni busiku huku kwetu, si aiangalia mkio juu nikifanya hivi macho napanua macho naionaga.
Lakini sasa hauioni. Bwana amekuponya mama, Bwana amekufungua na amekuweka huru katika jina la Yesu.
Amena.
Amen.
Amen. Amen.
Barikiwa sana, barikiwa sana katika
Asante baba. Asante sana.
Mungu akubariki sana na Bwana akuongezee neema.
Amena.
Amina, amina,
Amen.
amen.
Ubarikiwe baba.
Asante, asante.